Majina naitwa Richard Wafula na mimi ndio incoming member of parliament Kimilili constituency. And my friend, nataka kuongelea mambo ya Tanzania. Pale kuna akili hapataki kelele, na pale kuna pesa hapataki kelele. Cha maana ni upitishe meseji yako na wananchi waitumie na ikaweze kusaidia kila mmoja wetu. Mama Suluhu Samia, tumeona leo umeapishwa ukiwa barracks, badala uapishwe katika stadium. Nchi ya Tanzania iko na viwanja kubwa kubwa kama Julius Nyerere kule Dar es Salaam, lakini umeamua kupeleka msituni kule barracks. Nimeangalia kando yako, nimeona wanajeshi peke yao. Hiyo inaashiria nini? Nimeangalia kando yako, nimeona wazee wenye vitambi peke yao. Nimeangalia kando yako, nimeona watu wenye ngozi laini ambao wanapata pesa peke yao, ndio wameinua flag, wanasema ya kwamba wewe ndio rais. Mama Suluhu Samia, unaenda kuongoza maskini, unaenda kuongoza mtu wa chini ambaye ungekaribisha akaweze kukushangilia, lakini leo hii uliwafukuza. Leo hii uliamua ya kwamba uwaue pale pale inji yako, katika inji yako. Leo hii uliamua kuwapiga marisasi wakakufe, ukaamua ya kwamba wavurushe na ukatae idea zao. Mama Suluhu Samia, uko na kibarua, uko na kazi, na kazi yako tunataka tukwambie ya kwamba my friend, God is watching over you. Ile Koran ambayo ulishika ya kwamba inakuapishwa, wale mapasta ambao waliomba pale, nataka kuambia ya kwamba ukirudi leo kwako, tafakari ya kwamba ulifanyia haki wana Tanzania ama si haki.
Haki.
Mama Suluhu Samia na watu wako vibaraka ambao wanakuongoza, wale ambao wanakuadvise, they are misleading you. They are misleading you, my friend. Nataka kuambia Kasongo ambaye ni Ruto, niliona ukatuma Kindiki ambaye ni sauti ndogo
Ndio.
Eyawa.
akaenda kukuwakilisha.
Very good.
My friend Ruto, my friend Ruto, ukatuma Kindiki akaenda kukuongelelea, ukatuma Kindiki, lakini sikuona akipewa nafasi ya kuongea.
Yes.
Kindiki alikuwa anaogopa hata kamera isimcapture. Lakini nashukuru Citizen TV waliweka hapo chini wakiandika maandishi ya kwamba Deputy President of Kenya is among the attendants. We are very happy for that. And we are happy for exposing that guy. Wale wote walipatikana Tanzania leo ni maadui wa wananchi. Nataka kuambia Mr. Ruto na serikali yako, jaribu hiyo 2027. Jaribu hiyo 2027. My friend, this is Kenya.
Eyawa.
This is Kenya. Utajua haujui, my friend. Ukitaka urudi pale, fanyia wananchi kazi. Ukitaka urudi kule, unganishe wananchi. Jambo lingine nataka kuambia ODM. Saa hii mkianza kusema mambo ya nusu mkate, nimeona my fellow member akisema hapa ya kwamba wanataka ODM wanataka nusu mkate. Hakuna cha nusu mkate, mnataka deputy.
Eyawa.
My friend, wachana na mambo ya deputy. Mambo ya deputy namna gani na mwananchi anafaidika aje? My friend, kama ni deputy, nataka niwaulize ODM, mtapatia nani deputy? Mtapatia nani? Babu Owino yuko hapo, Mbadi yuko hapo, Sifuna yuko hapo, mzee mwenyewe Oburu yuko hapo, Ruth Odinga yuko hapo, mtapatia nani? Hiyo ndio swali. Na katika siasa, mimi siko ODM, my friend.
Eyawa.
Katika siasa ni about the numbers. Katika siasa tunakuuliza ya kwamba kama ni pesa tuko nayo, tunakuuliza kwa meza ya kwamba wewe utaleta namba ngapi? Utaleta wananchi wenye wamekufuata ambao ni wangapi? Kura ngapi ambazo tutazipokea? Katika siasa hatuangalii uko na pesa, uko na kitambi, uko na miaka mingi kwa siasa ama uko namna gani. Tafakari hayo na Mungu akaweze kuwabariki. Asanteni.
Naitwa Evelyn. Mimi hivi sasa
Yawa.
Endelea.
Nikisimama hapa, kuna wakati wa huzuni, kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa kupiga siasa, kuna wakati wa kuangalia mengine. Mi nikisimama hapa niko na huzuni kufatana na huyu mama mwenye tuko naye hapa, ambapo alifiwa na mama yake, ako Mama Lucy. Huyu mama mama yake amemaliza Mama Lucy mwezi mmoja, na tuko na viongozi ambao wanaweza kutusaidia. Babu Owino ako hapo, Sakaja ako hapa, watu wengi kadhaa wako hapo, Oscar Kasudi wako hapo, Kindiki ako hapo. Muko wapi? Na mnataka kura. Gachagua uko wapi wewe? Na mnataka kura. Hii ndio hali ya kutafutia kura. Tunapopata usaidizi wakati wenye tuko na shida, tunajua kiongozi fulani alitusaidia mahali fulani, tunajua jinsi tunakutetea. Na ikiwa tunaweza kuwa na msiba kwa bunge mpaka ule mama anamaliza mwezi mmoja kwa mochari, hakika wanabunge, mi sina furaha. Ukiangalia ule mama, ule msichana mwenye mama yake alikufa, hana amani, hana venye anakula, hata mpaka ametolewa vitu kwa nyumba jana na mama yake ako mochari. Alafu mniambia wakati wa kupiga hapa, wakati wa raha tunashangilia, lakini wakati wa huzuni hatuangalii. Mimi niko na huzuni sana. Naweza ambia mama Kagure, tunakuomba kwa hiari yako mama, kwa imani tu na upendo wako na kazi jinsi unafanya, tunasema ya kwamba tenda mema, enda zako, wacha Mungu akubariki.
Kagure saidia.
Juu tumejaribu, tumengoja ili tuone kiongozi yoyote mwenye atatusaidia, hatuoni. Lakini mama Kagure, tunakuomba tafadhali, penye huko angalia vizuri sana huyu mama tuweze kumpeleka nyumbani. Ni huzuni hakika, ule msichana hakuli. Kwa hivyo tunasema hivi, mama Kagure, kama mimi Evelyn venye unanijua na venye kwa napiga kondeni yako, saa hizi ninaongea hapa hivi na huzuni. Mama, penye huko kwa meza, tafakari mara mbili, tuinue. Tukiweza kupeleka huyu mama nyumbani, tutasema ni asante, tutakushukuru. Hatuna mengi, wacha tuachie hapo na Mungu amani aweze kubariki kwa kila jambo.
Asante sana.